Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza Watanzania tuige mazuri na tuendeleze mazuri aliyoyaacha, lakini pia tuendelee kumwombea ndugu yetu, kaka yetu Mheshimiwa Mtega ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kutokana na kuwa na majukumu ya kupokea wageni wa kimataifa ilimpendeza kunituma asubuhi kuondoka kwenye vikao mara moja na kuja hapa kuja kumwakilisha. Ndugu Wana-Mbarali, mke wa marehemu na watoto wa marehemu, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anakupa pole sana mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa wote na Wana-Mbarali wote kwa msiba huu mzito ambao kwa kweli Mheshimiwa Rais kwa kauli yake aliupokea kwa mshtuko mkubwa. Mheshimiwa Rais anamfahamu Mheshimiwa Mtega na anamfahamu zaidi hasa siku ya kikao cha CCM cha wabunge wa CCM aliposimama na kumkumbusha kazi iliyofanywa na mawaziri wanane na kwenye wilaya hii ikapata unafuu wa marekebisho ya GN kwa vijiji vinne, alipomwambia kuwa Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu, idadi ya vijiji vinavyohitaji kupata unafuu ni kubwa, na akamuomba marekebisho yafanywe zaidi. Na ndipo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aliponituma mimi na mawaziri wale kuja tena Mbarali na kufanya marekebisho na kuvipata vijiji pamoja na vile vinne na vingine 23 kuwa 27 kuachwa kuwa sehemu ya makazi ya wananchi ili waendelee na shughuli za kilimo. Hiyo ni kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Mtega, na Mheshimiwa Rais kwa kumbukumbu hiyo amepata huzuni kubwa kwa kuondokewa na mbunge huyu. Mheshimiwa Rais naye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mbunge Mheshimiwa Mtega ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa yote haya anatoa pole sana kwa mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa, kama ambavyo ametuasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nami naungana naye kwa kusema tunao wajibu mkubwa kwa marehemu. Moja wajibu wetu ni kumwombea kila mmoja kwa dhehebu lake, lakini mbili, kuenzi mazuri yale yote aliyokuwa anayafanya hapa na aliyotuachia. Na kwa kufanya hilo
Nilimfahamu kupitia kwenye bunge nikimtazama kwenye TV akiwatetea wananchi wa Mbarali, akizungumzia swala la GN, akizungumzia namna wananchi wa Mbarali wanavyopata shida kupata kwenye eneo dogo ambalo na wenyewe wangependa kulitumia. Nikasema huyu ndio mwakilishi wa wananchi. Kwa kweli tumempoteza mwenzetu ambaye ni shujaa, lakini Mwenyezi Mungu tunamuomba aende akamweke mahala pema peponi. Amina. Asanteni sana.
Poleni sana ndugu zangu na msiba huu mkubwa. Marehemu Francis Mtega kama walivyosema wengine hapa, alikuwa ni mbunge mwenzetu, na sisi kwa kweli tumepigwa kama ambavyo wamepigwa Wana-Mbarali. Lakini niseme maneno machache, na mimi nakubaliana na yote ambayo wenzangu walionitangulia wamezungumza hapa. Katika hayo machache nitakayoyasema, amezungumza mwenyekiti wetu wa bunge wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Ameeleza kuhusu mipango aliyokuwa nayo Mheshimiwa Mtega kwa ajili ya Wana-Mbarali. Ameeleza kuhusu mambo ambayo alishaieleza serikali kwamba anatamani wayafanyie kazi.
Alieleza katika sekta zote, na pengine leo sio siku ya kuzungumza hizo sekta ni zipi, lakini Wana-Mbarali mlikuwa na mbunge mzuri, mstaarabu na mpole sana. Alikuwa akifuatilia mambo yenu yote, na mimi kama kiongozi wake nashuhudia mbele yenu. Leo amelala, hawezi kusikia tukisema, lakini wacha tuseme ili mlioko hapa leo msikie habari njema za kiongozi mliyekuwa mmemchagua. Alikuwa ni mtu mwema.